Bismillahi rahmani rahim, nahmadu wa nusalli ala rasulihil karim wa ma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Akhwat al-iman, ahbaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii kukuaseni nami kuihusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna na mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbele yangu niko na mgeni, lakini mgeni mwenyeji anaitwa Ustadh au Sheikh Talib Ibn Eid. Logo au nembo aliyokuwa nayo wala sina haja ya kukutambulisha sana kwamba ni mtu wa sampuli gani, lakini ukiona kofia hizi mara nyingi wale madoktoral kule Masr, ukimwona Abdul Basiti na wengine wengi utakuta wamevaa zitu kama hizi. Sheikh Talib asilia yake baba yake, au nianze asilia yake babu yake ni shekhe wetu mkubwa katika mkoa tuliotoka wa Tanga, lakini baba yake ambaye anaitwa Sheikh Eid Ibn Abbas, baba yake ni shekhe wetu na ni imamu wetu na ni mlezi wetu. Sasa yeye atakuwa ni nani? Kwanza atakuwa ni mdogo wetu, lakini jambo la pili pia alibahatika kuwa ni mwanafunzi wetu. Alisoma nini? Hiyo tuiweke hakiba, lakini akiri alikuwa ni mwanafunzi wetu. Alisoma nini? Kwa faida tunaweka hakiba. So elimu ziko nyingi sana na hali zinabadilika, pengine kuna mambo unaya apply sasa, ikionekana kumbe kuna elimu zingine, basi pengine usiyapate yale mambo. Kwa hiyo alichokisoma tuseme tu moja kwa moja dini, moja kwa moja dini. Hata kama mtu alisomea uchawi kwa ajili ya dini, haya, japokuwa hayo hayamo ya kusoma uchawi, kwa sababu nikikwambia ambacho pengine mmemsomesha, pengine tukaogopa au tukampa sifa kubwa tukamuondoshea takwa yake. Sasa na baada ya masomo hayo alijiunga pia vile vile na Chang'ombe kule Masr, na hatimaye Mwenyezi Mungu alimbariki akaenda nchi ambayo hakuna nabii wala rasuli alipita katika nchi hiyo, na ni nchi ya Masr. Na Masri kuna vyuo vingi, lakini chuo kikubwa ni Azhar Sharif. Ametoka pale Azhar na kisha soma na kisha maliza, na amesoma mengi, lakini pia amesomea jambo mara nyingi sikuwaona watu wakitahasusi nalo, khati zile, khati zile za Kiarabu zile, mashallahu khair. Sasa leo ninayo yangu mawili ya kusema, lakini kwanza nimpe kilma aseme naye atakachokisema, na sijamwambia useme nini, lakini nikamwambia wewe ukienda vitani bwana, huwezi ukajua hivi vita ni vya mawe au mapanga au bunduki, utaenda kujua huko huko. Kwa hiyo karibu Ustadh Talib, tupate kilma iwe ni faida kwako nasi na iwe ni jaza kwako siku ya Kiyama, alafu nami niseme nitakayoyasema. Barakallahu fikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah kama allamana an nahmad. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Jalla jalal sallallahu alayhi wasallam.
Kwanza kabisa nashukuru sana, shukurani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikisha kupatikana katika jilsa hii Lakini pia nimshukuru sana Fadilatu Sheikh Uthman Michael kwa kunikaribisha kama vile ambavyo ametangulia kusema. Kwanza kabisa, kabla ya kusema lolote, kama alivyosema Fadilatu Sheikh kwamba nitoe kilma chochote, lakini kabla ya yote, ndugu zangu, Sheikh Uthman kwanza kabisa ni kaka yangu, lakini pia ni mwalimu wangu, wa aftakhiru bidhalik. Naposema kwamba ni mwalimu wangu, nakusudia kwamba ni mwalimu wangu zaidi ya mara moja, kwa maana tumestafidi mengi kutoka kwake. Ama kwa ufupi kabisa, miongoni mwa mambo ambayo tumepata kustafidi kwa Sheikh Uthman ni miaka mingi, ni zaidi ya miaka 10 iliyopita, kwenye miaka ya 2011, 12, na sote tunafahamu na jambo lipo wazi kwamba Sheikh Uthman ni mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mawahib mbalimbali. Kwa hivyo mtu kama hajasoma hili atasoma lile, yani mambo ni mengi. Sasa miongoni mwa mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwalimu wetu huyu ni masala ya mulakama, kujihami. Alhamdulillah Rabbil Alamin, kwa miaka hiyo ambayo nimesema tulipata kusoma kwa shekhe mafunzo hayo, alhamdulillah, kiasi ambacho tulikuwa hatujui lolote katika hizo fani za mazoezi na vitu kama hivyo, lakini alhamdulillah Rabbil Alamin hatujifananishi sasa hivi na kabla ya kujiunga kwa shekhe katika darasa hizo, alhamdulillah Rabbil Alamin. Lakini kuna mambo ambayo siwezi kuyasahau pia, kwa maana hapa nazungumzia miaka 12 hivi iliyopita. Sheikh Uthman alikuwa na kawaida moja, tunapokuja mazoezini alikuwa na kawaida ya kuja na begi. Begi hilo ukiliangalia hukosi kitabu, hukosi kitabu. Na kwa miaka hiyo 2011, 12, mimi ndo nilikuwa nakaribia kuhitimu masomo yangu ya thanawi, kwa maana nilikuwa nina hamu sana ya kusoma soma vitabu na vitu kama hivyo, kulingana na masomo ambayo tulikuwa tunasoma kule. Nilikuwa nikifanya bahthi mbalimbali. Sasa kuna baadhi ya vitabu alikuwa akija navyo, tunaenda kwenye mazoezi, lakini anakuja na vitabu vya kielimu mbalimbali. Sasa nilikuwa na kawaida nikiona kitabu basi nilikuwa nikimkabili na kumwambia kwamba niazime kitabu hiki, na alhamdulillahi rabbil alamin hajawahi kunikataza hata siku moja. Nachukua kitabu naondoka nacho nyumbani, naandika naoyaandika, nafanya bahthi zangu, muda tuliokubaliana nakirudisha. Kwa maana ilikuwa ni kawaida, hata yeye mwenyewe alikuwa anafahamu kabisa kwamba kitabu hiki twalibu akikiona hiki atataka akaangalie baadhi ya masala. Kwa hivyo ni katika mambo ambayo niseme kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amzidishie Sheikh Uthman na ambariki na ampe kila la kheri, umma uzidi kustafidi.
Amin.
Hilo ni moja. Lakini pili, alhamdulillah rabbil alamin, kama nilivyosema na sote tunafahamu kwamba Sheikh Uthman ni mwalimu wa vitu vingi. Miongoni mwa vitu hivyo ni mwalimu wa atib.
Ni tabibu yani. Sasa miongoni mwa mambo ambayo tunajifunza mpaka sasa, mpaka wakati huu, na tunaendelea kujifunza ni mambo hayo ya tiba. Na alhamdulillahi rabbil alamin, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala nitaendelea kushikana na shekhe mpaka nami ifikie hatua kwamba nimekuwa tabibu insha Allah.
Inshallah.
Ama la kuongezea na la kusema kama alivyosema shekhe ni kwamba ametangulia kunielezea kwamba nilikuwa Azhar Sharif, na miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenipa taufiki kwayo ni kusoma fanul khat al-arabi, fani ya khati za Kiarabu. Alhamdulillah rabbil alamin, tumesoma tulivyosoma na Allah subhanahu wa ta'ala ametupa taufiki. Kwa ufupi kabisa kuhusiana na ilmu ya fani ya khati za Kiarabu, ni elimu muhimu sana, ina umuhimu mkubwa. Tukiangalia kwa ufupi elimu hii, tangu kipindi hicho zama za jahilia, Waarabu walikuwa wakijibidisha kuiinua elimu hii na kuiboresha zaidi. Tunakuja kuona katika al-Asr al-Abbasi akaja kuibuka mwanahati mkubwa aitwaye Abu Ali Muhammad ibn Muqla, ambaye anazingatiwa kwamba ndio Sheikhul Khattatin, Sheikh na imam wa makhatati wote. Historia yake kwa kweli inaonyesha jinsi gani alivyokuwa na azma ya juu, kwa maana endapo kuna jambo lina manufaa kwako lishikilie, hata kama kuna changamoto pambana, utafanikiwa kulipata. Sasa kwa ufupi kabisa historia ya huyu Ibn Muqla, alikuwa ni khatati mkubwa kwelikweli na ameweka misingi mbalimbali ya khati mbalimbali. Miongoni mwa mambo ambayo hebu tuangalie alikumbana nayo Ibn Muqla, kwanza alikuwa ni waziri mara tatu, awamu tatu katika daula hiyo ya Abbasia. Katika mambo ya kisiasa ilifikia hatua akawa haelewani na baadhi ya viongozi, naye tayari alishakuwa maarufu, anategemewa katika dawawini zile. Mwandishi mkuu alikamatwa, ikatolewa amri kwamba akatwe mkono, kwa sababu mkono ndo anaoringia. Anapata jina na kuwa maarufu kwa sababu ya mkono ambao anaotumia kuandika hati za Kiarabu. Ibn Muqla akakatwa mkono, akawa hana mkono. Kwa azma kubwa aliyokuwa nayo, akajifundisha hati za Kiarabu kwa mkono wake wa kushoto, akaanza moja, akajifundisha, akafikia hatua kwamba mkono wa kushoto ukawa unaandika kwa vipimo vya hali ya juu, kiasi ambacho makhatati wanasema ukitazama karatasi zake aloandika wakati ana mkono wa kulia na mkono wa kushoto, huwezi kugundua tofauti kwamba hii ni ya mkono wa kulia na hii ni ya mkono wa kushoto. Sasa hawa ndo ambao wametuletea fani hii kubwa, na alhamdulillahi rabbil alamin, nasi tumeenda huko, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa taufiki, tumerudi na fani hiyo alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini la mwisho kabisa tumeelezea tu bil ikhtisar, Allah akitupa taufiki tutakuja kuelezea kwa urefu zaidi, kwa maana khati ni nyingi, kuna kufi, thuluth, rukaa, naskhi, farisi, diwani na nyinginezo. Khati ni nyingi sana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bilmunasaba, Allah subhanahu wa ta'ala amenipa taufiki kulingana na jilsa hii nikaweza kuandika kitu Kwa ajili ya Fadilatu Sheikh. Samahani Sheikh, naomba kuna karatasi. Hata Sheikh mwenyewe bado sijamfahamisha kitu ambacho kipo katika hii karatasi. Ni hii karatasi ambayo niliandika kwa mkono wangu kama tunavyoiona, ikiwa ni hadia kwa mwalimu wangu. Nimeandika Fadilatu Sheikh Uthman Michael. Naam Sheikh, ndio kitu ambacho
Mashaallah.
nimeona kwa sababu tumezungumzia khati bil ikhtisar, basi japo nije na kitu katika khati za Kiarabu, na kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ajalie kizazi chetu na jamii yetu ya Kitanzania ifahamu kwamba hii ni fani ambayo ni muhimu sana na watu wajibidishe katika kuisoma. Wamesema miongoni mwa waliosema kuhusiana na khati za Kiarabu, mtu mmoja anasema al-khattu yabqa zamanan ba'da katibihi wa katibu al-khatti tahta al-ardi madfuna wadhikru yabqa zamanan ba'da sani'ihi wa khalidu dhikri bil ihsani maqruna.
Allah.
Anasema kwamba khati za Kiarabu, khati inabaki zamanan ba'da katibihi, aloandika anakufa, lakini alichokiandika kinabaki milele. Lakini pia wadhikru yabqa zamanan ba'da sanihi, dhikri kitu ambacho kumbukumbu ambayo mtu kaitengeneza inabaki baada ya yule mtengenezaji kuondoka. Lakini kitu cha muhimu kabisa, kila mmoja ahakikishe kwamba anaacha kumbukumbu ambayo ni njema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa hapa Sheikh Talibu atanifanya nibadilishe mada yangu sasa. Kwanza kabisa, Ustadh Talib ni kijana mzuri sana kwa sababu yeye ni karimun min ahli baiti al-kurama,
Allah ya salam.
yeye ni mtukufu kutokamana na nyumba ya watu watukufu, kwa sababu babu yake alikuwa ni msomi na alikuwa ni mwanachuoni mkubwa akiitwa Sheikh Abbas, na alikuwa akitembelea katika makawanda yetu. Sisi ni wadogo kuliko Talibu alivyokuwa kwa sasa, kwa watoto wadogo chuoni, tukihimizwa tujipange zafa kwenda kumpokea shekhe huyo. Alikuwa ni shekhe mkubwa sana na ameacha athar. Na zamani nilitoka na Jamaati at-Tabligh 40 yauman pande za Lushoto huko ambako ni kwetu, basi tulipata kuzuru kaburi yake babu yake, na tulipata baraka ya kumwombea dua.
Mashaallah.
Lakini pia kuna pahala nimeishi karibia miaka 10 au 15 mpaka 20, msikiti ambao alikuwepo shekhe namkubali sana, lakini ninachomkubalia ni mcha Mungu, naye amesoma Masri, anaitwa Sheikh Eid. Na asilia yangu mimi qiyamu laili nyingi nilikopi kutoka kwake. Ni shekhe ambaye anajua kuzungumza kwa adabu, akizungumza mazungumzo kuhusiana na wanawake. Sisi tukiwa tabligh huwa mazungumzo yana usuli, si kila shekhe unaweza ukamchukua akazungumza na wanawake, lakini yeye alikuwa hakutumia muda, lakini tunamchukua kwa sababu tunaona mazungumzo yake yanafanana na mazungumzo ya minhaji ad-da'wa wa tabligh. Kwanza anazungumza kitauhidi sana, anakurudisha kwa Allah, ana fikra, na alikuwa akizungumza juu ya kina mama mpaka wanalia. Kwa hiyo tulimtumia, tulistafidi, tulimfadhilisha, tulimweka mbele, tuliona kwamba ni taa yetu kubwa. Na huyu talibu hajui tu, Alikuwa hajui kwa sababu alianza kuhudhuria katika darasa langu, nilikuwa sijui ni mtoto wa nani, lakini nilivyokuja kujua kwamba huwa Ibnu Sheikh, basi tokea siku hiyo mimi nilikuwa na mahaba naye, nilimpenda akiwa na ndugu yake nafikiri kikabila au kikoa akiitwa Taha. Basi wote niliwapenda kwa sababu wananasibishwa na shekhe yule, kwa sababu shekhe yule ilikuwa chaguo la nafsi yangu. Allah amlipe jaza ya kheri babu yake na baba yake, kwa sababu kwa umri wangu wamenipigisha hatua, na wafagilia kwa kweli. Na hata hapa tulimwalika Shekhe Eid, mimi na yeye sasa tushakuwa marafiki. Na niseme tu katika watu ambao nilikuwa napata tabu kuzungumza mbele yao, yeye baba yake nilikuwa napata tabu kuzungumza kwamba nitazungumza mbele yake nini, vile nilivyokuwa nikimheshimu. Lakini kwa sababu naye ni mtu wa tawadhu, basi huwa mara kwa mara huniweka mbele. Basi itoshe tu kuzungumza mbele yake, nikajipa kibali kwamba sasa naweza kuzungumza mbele ya yoyote, alhamdulillah.
Mashallah.
Lakini pia tulifurahishana zaidi kujua kumbe sisi ni kabila moja. Kwanza tulianza kupendana kiimani na familia yake, afu baadaye kuja kujua ni kabila moja, ilikuwa hatari. Kwa hiyo baba yake huyu nilimpenda sana bila kujua kwamba naye baba yake ni yule shekhe wetu tunayempenda. Na huyu naye nikaanza kumpenda bila kujua kwamba baba yake ni yule ninayempenda. Allah.
Allah.
Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuunganisha vikali sana. Kwa hiyo bado nampenda sana. Na hata siku hiyo nakutana na baba yake huyu akiwa ameniita msikitini kwake kwenda kufanya khutba.
Alhamdulillah.
Aya, nikamwambia bwana Talibu yuko wapi? Anambia karudi. Nikamwambia sasa anarudije hapo hanitafuti bwana. Sisi hivi sasa ajue ndo wenye mji wa Dar es Salaam, aje tumkaribishe hata kama ametoka Misri. Allah, Allah, Allah. Basi tukatafutana, alhamdulillah. Sasa Sheikh Talibu amekuja na hili jambo hili. Ilikuwa tuitafutie mada yake, lakini niseme machache. Hii khati hapa pameandikwa Fadilatu Sheikh Uthman Mikaili au Michael Mikaili. Hii khati nzuri sana hii. Hii khati nzuri sana. Japo leo nazungumzia dawa za stroke, lakini nitazitaja nukta tu. Alimtaja Sheikh Ali Muhammad ibn Muqlatin katika ule usemi wa wale wanazuoni wakisifu vyeo duniani, walikuwa wakisema fasahatu Hassan wa khattu ibn Muqlatin wa hikmatu Luqman wa zuhdi Ibrahim Adhamin law ijtama ala shakhsin wahida wa kana shakhsan muflisan la tubaa bidirhamin.
Allah. Allah, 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 ya salam.
Hapo aliingia Ibn Muqla, anasema ufasaha aliokuwa nao Hasanu Thabit, mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alayhi wasallam.
lakini na hekima aliokuwa nao Luqman al-Hakim, lakini na zuhudi ya mwanachuoni mmoja mpaka kwa zuhudi yake alikuwa Iraqi, anaitwa Ibrahim Adham, alikuwa na ucha Mungu mpaka watu wakamtunga jina mwenye zuhudi, lakini na khati njema ya Ibn Muqlatin huyu. Hivi vyote ni vyeo vikubwa, asema lau kama vitakusanywa vyeo vyetu vikubwa hivi akapewa mtu mmoja, lakini ana sifa ya ufukara, akiuzwa sokoni hanunuliwi hata kwa dirham moja, kwa sababu ni maskini. Walikuwa wakizungumzia fadhila ya utukufu wa mali, lakini hapo ndo nikamkumbuka Ibn Muqla. Unajua kalamu ni maisha, na hii ni kalamu hii. Hadithi ya Sayyidina Jabir ibn Abdullah asema awwalu ma khalaqa Allahu fil kaun khalaqa al-kalam, cha mwanzo kuumbwa duniani ilianza kuumbwa khati, ilianza kuumbwa kalamu. Fakala lahu uktub, ikaambiwa haya, anza kucharaza mambo. Huyu darasa huyu, ikaambiwa anza kucharaza. Fakataba makadiru kulli shay'in min awwali sa'atin ila qiyami saa, ikaanza kuandika yatakayokuja kujiri katika ulimwengu mpaka siku ulimwengu utavunjwa vunjwa. Na kalamu hizi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikutana nazo Isra wal Mi'raj, akazikuta zinaandika yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu indahu ummul kitab.
Sallallahu.
Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam nubia biiqra, alipewa utume kwa kuambiwa soma, wa ursila bimudaththir, ambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqa al-insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalam.
Qalam.
Amejuvisha Mwenyezi Mungu kwa kalamu. Na ukijua kalamu ndo maisha. Angalia leo ukisafiri, yao watu walozoea kuvuka boda, ukifika pale boda kama huna kalamu, angalia utakavyopata tabu. Jina sijui nini, wewe nafikiri umepita airport mpaka ukaenda Misri. Unaona habari ya kalamu lazima uandike.
Nyingi sana.
Na wakati sisi tupo katika tablighi kule, tukaambiwa mtu ambaye hana kalamu na karatasi huyu si dai kamili. Kama unavyoona dai hakamiliki mpaka amehifadhi Qur'ani, pia vile vile msomi hakamiliki bila kutembea na kalamu. Ya kwangu hii hapa, natembea na kalamu.
Allah.
Hata saa nyingine nikiingia kitandani ninayo, kipigiwa simu, nani, nishaandika hapa. Unaishije Muislamu bila kalamu bwana? Na hizi kalamu asili yake ni Waislamu hivyo. Awwalu ma khatta bilqalam, wa mwanzo kuandika kwa kalamu alikuwa Sayyidina Idris alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam, ndo wa mwanzo kushika kalamu katika dunia. Kina Ibn Muqla miongoni mwa sifa zake alikuwa akiandika pahala utafikiri imeandika mashine, na hao walikuwa wana sifa Allah aliwapa. Anaweza akaandika meseji mbili kwa wakati mmoja, meseji tofauti, maudhui tofauti, na huku anasema. Hata kina Adolf Hitler walikuwa na power hizo. Angalia Allah alivyowapa. Sasa leo tunajifakhiri vipi Mtanzania mwenzetu kaja na jambo kama hili? Jambo kama hili. Hili ni jambo kubwa sana hili, na itabidi tutampa wakati ili tunufaike nalo. Tunufaike nalo. Sisi bwana huwa tunalewa na Uarabu, hakuna siri. Kwanza ndo asema taallamu al-arabia. Ukija katika ile kitabu yetu ndogo ya nahwu inaitwaje ile? Matn Jurumi, kule kuna maana taallamu al-arabia wa'allimuha an-nas fa innaha lisanullahi yawmal qiyamah, sadaka rasulihi al-karim. Watu wajifunze Kiarabu na wafundishe watu, kwa sababu huu ndo uzungumzi, ndo lugha ya Mungu siku ya Kiyama. Si kwamba Mungu ataongea Kiarabu, ila ndo lugha aliyoikhtari siku ya Kiyama. Ni lugha ya watu wa peponi, ni lugha kubwa. Kwa hiyo alikuja mmoja juzi katika mashekhe akanambia, da shekhe, Mungu mimi kanipa fasaha bwana katika lugha, lakini mimi mzito wa kuandika. Nani shekhe? Ambia ya mambo ya kuandika. Na haya ukijua ni muhimu. Wakati tunasoma skuli hizi katika usekula, kuna taaluma ya kuandika. Ndio maana kuna lile somo la imla shuleni tu, kuna imla. Katika dawati langu kuna majina ya AA mengi, Angelina, Alexi, Athmani. Sasa kuna mmoja anaitwa Atiku. Huyu Atiki tulisoma naye chuo. Huyu bwana Mwenyezi Mungu alimjalia shule nzima alikuwa ana khati hata walimu hawana khati hiyo. Yaani tumeanza darasa la kwanza mpaka la saba, hakuna hata mwalimu alimpiku kwa khati nzuri anayoandika. Allah akuzidishie shekhe, lakini na mimi kama nilivyokuambia, kuna baadhi ya maeneo itabidi uncharazie, nitasikia raha kweli kweli bwana. Tuandikie haya kwenye magari. Unajua gari likiandikwa, hizi ni proverbs. Imam Malik alikuwa ameandika kwenye mlango wa nyumba yake, walaula idh dakhalta jannataka kulta masha Allah. Hii ni kinga ujue. Unajua ni kinga vipi? Haya gari liandike masha Allah tabarakallah, afu uende nalo gesti, wewe mwenyewe unaogopa. Hii bwana imeandikwa masha Allah. Labda utoe ile stick. Maana ukiliweka pale anayepita tu atashangaa. Hayo kaandika Fadhila Sheikh Uthman Michael hapo kwenye jilango langu hapo, mtu akija tu hapotei. Si ndio hivyo jamani?
Moja kwa moja.
Leo bwana nataka nikupeni dawa za stroke, alafu nilikuwa nataka nizungumze kijanja mpaka Sheikh Omar ya fly. Nitaka dakika 5 tu. Lakini sasa Mada imezaa ndani yake mada yote mambo mazuri haya.